Tarehe 17 Julai kila mwaka, dunia huadhimisha Siku ya Kimataifa ya Haki za Binadamu, siku ya historia inayokumbusha kupitishwa kwa Mkataba wa Roma mwaka 1998 uliosababisha kuanzishwa kwa Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai, yani International Criminal Court. Ni siku ya kutafakari juu ya umuhimu wa uwajibikaji, utawala wa sheria na mapambano dhidi ya ukwepaji wa adhabu ya wahusika wa uhalifu mkubwa dhidi ya ubinadamu. Mwaka 2025, kauli mbiu ya siku hii ni haki, amani na taasisi imara, kusongesha uwajibikaji wa kimataifa. Kauli hii inaangazia nafasi ya mifumo ya haki kimataifa na kitaifa katika kulinda haki za binadamu, kuimarisha amani na kujenga taasisi thabiti zinazoheshimu sheria. Kwa Tanzania, siku hii ni fursa muhimu ya kuthamini nafasi yetu kama taifa linalojivunia amani, haki za binadamu na utawala bora. Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoridhia Mkataba wa Roma, jambo linaloonyesha dhamira ya taifa katika kusimama na misingi ya haki na uwajibikaji wa kimataifa. Lakini zaidi ya hapo, haki za binadamu zinalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, hususan kupitia sura ya kwanza ya haki za binadamu, yani Bill of Rights, iliyoongezwa mwaka 1988. Kwa mfano, ibara ya 12 kifungu cha kwanza, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ibara ya 13 kifungu cha 6a, kila mtu anayo haki ya kusikilizwa na haki na kwa hadhara na mamlaka huru na isiyopendelea upande wowote. Ibara ya 14, kila mtu ana haki ya kuishi, na ibara ya 15 ni marufuku mtu kunyimwa uhuru wake kwa kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria. Ibara ya 18, kila mtu anayo haki ya kupata habari na kutoa maoni bila uoga. Hii inaonyesha kwamba misingi ya haki na uwajibikaji haipo tu kimataifa, bali ipo ndani ya mfumo wa sheria kwa nchi yetu.
Mimi kwa upande wangu kama wakili naona bado changamoto zipo, hususani kuwafikia wahanga wa ukatili wa kijinsia, lakini pia na migogoro mingine mbalimbali ambapo watu wanahitaji kupata huduma ya msaada wa kisheria. Tunaona bado changamoto zipo, lakini sisi kama mawakili au watetezi wa hizo sheria au kuhakikisha kwamba sheria hizi na watu hawa wanapata haki zao kwa wakati, bado tuna kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza kazi yetu kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini pia kwa mujibu wa sheria ambazo tumejiwekea sisi kama taifa.
Siku hii pia ni mwito kwa wananchi kushiriki katika kulinda haki, kutambua wajibu wao katika kujenga jamii yenye uwajibikaji na kuunga mkono juhudi za kuhakikisha kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa watendaji wa sheria, waandishi wa habari, wanaharakati na serikali, ni siku ya kuongeza maarifa, kusimama kwa pamoja na kutetea maadili ya haki kwa wote.
Jina naitwa Rose Tumaini Mbaga. Kwenye swala la haki ni vyema kila raia kulizingatia kwa sababu haki inakupa amani au inakupa wajibu wa kufanya chochote popote pale. Unapoona haki yako inakiukwa na mtu yoyote au ukaona haki ya mtu inakiukwa, ni vyema kutoa ripoti au taarifa kwa vyombo vya dola ili haki ya mtu isikiukwe. Haki ambayo inayozungumziwa hapa ni mtu anakukosea, anakufanyia matendo ya kinyama, kukupiga, mtoto unaona anafanyiwa ukatili na wazazi au ndugu, anachomwa moto, unaona mtu anatoa rushwa au anapokea rushwa, ni vyema ukatoa taarifa. Taifa letu lina amani kwa sababu haki zinazingatiwa na vyombo vya dola na watu binafsi.
Tanzania ina jukumu na nafasi ya kuendelea kuwa mfano wa utawala wa sheria, sio tu kwa maneno, bali kwa vitendo. Makala hii imeandaliwa na Wakili TV na imesomwa kwako na mimi Rausat Swedi.